Hey, Nasoro hapa. Mimi ni mwanaume nilieoa, nina mke na watoto wangu watatu. Ila leo nimejikuta nakumbuka jinsi nilivyompata mke wangu. Oya, ilikuwa patashika sana mpaka nafanikiwa kummiliki huyu mwanamke na kuwa mke wangu wa maisha yangu. Mke wangu anaitwa Humaira. Tulikuwa tunakaa mtaa mmoja. Ila mtaa huu yeye Humaira ndio alikuwa mzawa. Mimi nilihamia baadaye katika mizunguko ya maisha, ndio nikajikuta mimi na marafiki zangu tunahamia mtaa ule. Na kipindi hicho ndio tulikuwa tumetoka kumaliza chuo, tumerudi mtaani. Sasa hatukutaka kukaa nyumbani kwa wazazi, tulihitaji kuwa na geto letu wenyewe. Kuhusu mambo ya kulipa kodi na kula tulikuwa hatuna wasiwasi kwa sababu sisi ni wanaume na hatukuwa ni watu wa kuchagua kazi eti kisa wasomi. Sisi marafiki watatu tulipanga kabisa kuwa tukirudi mtaani tutajishughulisha na kazi zozote zile, huku tukiendelea kutafuta ajira. Lakini sio kukaa nyumbani moja kwa moja, maana hizo ajira zikikosekana, kwa hiyo maisha yatakuwa hayaendelei. Kwa hiyo ndo tulipata chumba kwenye mtaa anaoishi Humaira. Mimi bana, baada tu ya kuhamia kwenye ule mtaa na kumuona mtoto mzuri Humaira, nilimuelewa sana. Na bila kuchelewa nilianza kumfukuzia. Kumbe bwana Humaira alikuwa na mahusiano na msela mmoja hivi wa mtaani kwao pale. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa namuimbisha yeye alinikatalia, lakini si unajua mwanaume huaga hakati tamaa haraka. Kwa hiyo niliendelea kushusha mistari kwake. Kumbe bana nilikuwa na mkela. Si akaenda kumwambia mshikaji wake kuwa mimi namtaka yeye. Bwana we, siku moja isiyokuwa na jina yule bwana wake akanifata mimi nyumbani nilipopanga akiwa na marafiki zake. Lengo wanipige, na siku ile ningechapika kisawasawa. Nashukuru Mungu nilikuwa nipo na wenzangu wakanisaidia, pamoja na baba mwenye nyumba yangu naye alikuwepo, na ndiye aliwatuliza wale vijana, maana walikuja kishari vibaya mno, huku akisema kuwa sisi tumekuja kuwaibia madem zao. Ikiwa mimi peke yangu ndio niliyekuwa namtaka huyo mwanamke wa yule msela, ila wenzangu wala hawakuwahi kuhangaika na mwanamke yeyote yule kwenye ule mtaa. Basi baba mwenye nyumba bana ndio akawatuliza na kidogo wakapunguza munkali. Mimi nikaitwa na kuulizwa kama kweli namfuatilia mwanamke wa yule jamaa. Nilishindwa kukataa. Nikasema ni kweli namfuatilia, ila sikuwa najua kama ana mahusiano yake. Mimi nilimfuatilia yeye. Mimi nikimfuatilia yeye anakataa tu, ila hakuwahi kuniambia kuwa kuna mtu yupo naye. Basi baba mwenye nyumba akaniambia kuwa kuanzia siku hiyo nisije kumfuatilia tena Humaira kwa sababu ni mwanamke wa mwanaume mwenzangu. Mimi nikasema sawa, sitakuja kumfuatilia tena kwa sababu nishajua ana mtu wake. Kesi ikaisha namna hiyo, na mimi na marafiki zangu tukarudi chumbani kwetu. Muda ambao niliitwa nje kwa ajili ya kuzungumza hilo swala, marafiki zangu nao walitoka, waliniambia kuwa hawawezi kuniacha peke yangu, ili kama wakikiamsha basi na sisi tujibu mashambulizi na sio kukaa kinyonge. Kwa hiyo baada ya kesi kuisha tulirudi ndani kwetu, na huko wenzangu wakaniweka chini na kuniambia kuwa niache kuhangaika na wanawake wa watu. Wanawake wapo wengi sana, haina haja ya kugombea mwanamke mmoja. Mimi nikasema sawa, maana sikuwa na cha kuongea zaidi. Basi bwana, mimi nikaacha kumfuatilia Humaira, nikawa nipo bize tu na maisha yangu. Na kwa kuwa niliacha kumfuatilia Humaira, basi kukawa kupo shwari tu. Yule jamaa yake hakuwahi kunifata tena na kunichimba mikwara. Tulipata ajira mimi na rafiki zangu. Baada ya kupata ajira, kila mmoja alienda kupanga nyumba yake sasa. Mimi na rafiki yangu mwingine tulihama kabisa ule mtaa na kuhamia mitaa mingine huko. Na pale akabaki rafiki yetu mmoja tu, hakubaki kwenye ile nyumba, alihamia nyumba nyingine ambayo ilikuwa ni apartment. Miaka miwili ilipita. Ilipita miaka 2 tangu kila kitu kipite. Sasa siku moja nilienda kumtembelea rafiki yangu aliyebaki kwenye ule mtaa. Kipindi hichi nilikuwa nipo vizuri. Si unajua ukiwa unashika pesa lazima ung'ae. Kwa hiyo nilikuwa handsome boy mwenye matunzo. Nilifika pale tukakaa na rafiki yangu mpaka jioni. Nilitoka na kuanza kuondoka huku rafiki yangu akinisindikiza. Sasa njiani si tukakutana na Humaira bwana, akiwa kambeba mtoto mgongoni. Alikuwa kakonda Humaira alafu kafubaa. Alishangaa sana baada ya kuniona. Mimi nilishangaa kumuona akiwa na mtoto. Kabla sijamuuliza rafiki yangu kuhusu Humaira, rafiki yangu mwenyewe alianza kuniambia kuwa Humaira bana kazalishwa na yule jamaa yake wa kipindi kile, na baada ya kumzalisha kambwaga, hana hata habari naye. Nilishangaa sana jamaa kupigania penzi kote kule la Humaira, kumbe hakuwa muoaji, alikuwa ni mchezeaji tu. Nikasema da, haya bana. Sasa bana, baada ya kufika nyumbani kwangu, mawazo yote yalikuwa yapo kwa Humaira. Nilikuwa namuwaza sana na moyo wangu ulikuwa unanitaka.
Unanitaka nirudi tena kwa Humaira nimtongoze kwa mara nyingine, ila nikasema niache ujinga. Siku zikaenda mbele, bado mawazo ya Humaira yaliniganda kwenye kichwa changu. Na siku moja nikaenda mtaani kwao Humaira. Nilienda muda wa usiku wa saa 1 hivi. Akili yangu ilikuwa inaenda kwa ajili ya Humaira, ila nikajisemea nikimkosa Humaira basi nitaenda kwa rafiki yangu kumsalimia. Basi safari ilianza na baada ya muda nilifika mtaani pale. Nikaanza kutembea huku na angaza huku na huku. Moyoni najisemea nisipomuona basi naenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa rafiki yangu. Maana rafiki yangu alikuwa anakaa mbele zaidi, alafu Humaira kwao ilikuwa ni huku mwanzoni mwanzoni kabisa. Nikiwa natembea barabara ya vumbi, barabara ya mtaa, nikasikia sauti ya mwanamke ikiniita, "Nasolo, mambo." Ile sauti haikuwa ngeni masikioni kwangu. Niligeuka na kumtazama nani, maana haikuwa na haja ya kuotea wakati mtu yupo. Baada ya kugeuka nilishangaa kumuona Humaira ndio aliyenisalimia. He? Nilishangaa sana na kujisemea moyoni, kweli umetelekezwa mpaka unakumbuka kunisalimia namna hiyo? Nikajibu poa za siku. Akasema nzuri tu, hongera kwa kupendeza. Nikamwambia asante, vipi shemeji ya jambo? Baada ya kumwambia vile, nikamuona kanywea kidogo, alafu akasema hajambo kwa sauti ya kupoa sana. Nikajua kabisa kuwa hapa hakuna jambo. Basi nilitamani kuendelea kupiga stori naye, maana ule ukweli.